Habari zenu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Kinasa Msukuma aka Kinasa Msukuma Class Square. Nipo hapa leo kuintroduce bidhaa yangu mpya au bidhaa zangu mpya za jina ya Flux Product ambazo ni bidhaa zinazohusika na uzalishaji wa cosmetics. Kiwanda kinazalisha hapa hapa Tanzania na kiwanda kipo chini yangu mimi mwenyewe Mtanzania mwenzenu. Lakini pia siku ya leo, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 12, tuna jambo letu la kumtambulisha balozi wetu mpya wa bidhaa zetu ambaye nahisi mtamuona muda si mrefu, nitamtaja kwa jina. Lakini pia nataka niwatambulishe kwamba before hatujamtambulisha balozi wetu mpya, tulikuwa tuna balozi wa zamani ambaye ni DJ Mami, lakini pia ana dharura bado hajafika. Kwa hiyo press tuliyoita leo ni kwa ajili ya kumtambulisha Tony Trees kama balozi wetu wa bidhaa zetu za Flux Product kwa upande wa bidhaa za kiume. Karibu sana Tony Trees kwenye familia ya Flux Product.
Bwana, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa nafasi hii. Frax Products wamenichagua kama balozi wa kiume wa kutangaza bidhaa zao, na naamini kabisa. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa Frax Products kwa nafasi hiyo ambayo wamenipa mimi kama balozi, na naamini kabisa mchango wao kwangu umeonekana na wameniamini, kwa sababu sio kitu kidogo. Unajua kuna wasanii wengi ambao wakubwa hawajawahi kupata nafasi kama hii, lakini mimi msanii ambaye nakuja wameniamini na kunipa nafasi kama balozi. Nashukuru sana Frax Products kwa nafasi hii.
La kwanza napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru bidhaa Flux Product na kwa kutupa heshima kubwa hii kuja mimi na kakangu Msaga Sumu. Na imani wametuona sisi ni watu wa Uswahilini ambao sisi ndio tunaotoka na watu wetu wa Uswahilini, kwa sababu vitu vyote vinaanziaga Uswahilini, na sisi watu wa Uswahilini ndio tunaweza kuenda kupeleka hizi bidhaa kwa watu wetu wa Uswahilini ili wakaweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo la kwanza napenda kuwashukuru viongozi kampuni ya Flux kwa kutuona sisi kwamba tuna nguvu kubwa, tunaweza tukawakilisha bidhaa hizi kuzipeleka Uswahilini. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, tutaendelea kushirikiana na kampuni hii na nyinyi waandishi wa habari, media tofauti tofauti, tuendelee kusupport bidhaa yetu na imani itafika vizuri Uswahilini. Na kama hivi nimeshika mwenyewe hapa miaka ya Kobe Manifongo na kaka Msaga Sumu na kiongozi, kwa hiyo hakiwezi kuharibika kitu chochote. Kwa hiyo kama upo nyumbani unatuangalia kwa kutumia mitandao, kwa kutumia TV, tumefungua production yetu hii hapa, hii product kubwa. Kwa hiyo muendelee kutusupport, mtusupport ili tuweze kufika mbali. Sina mengi ya kuongea.
Bwana, kwa jina naitwa Chatu Mandota, kama dunia na Watanzania wanavyonijua. Leo hii nipo hapa kwa ndugu yangu kabisa Kinasa Msukuma katika uzinduzi wa bidhaa zake za Frax Product. Mimi nikiwa kama mwanafamilia na balozi ambaye nimechukua jukumu hili la kuzikusanya hizi Flux Product na kuwapelekea Watanzania na kujumla. Kama mnavyoniona hapa, hata mkiangalia nywele zangu zimependeza kwa ajili ya Flux Product. Ni bidhaa ambazo kabla hazijatoka na hazijaletwa mtaani kwa siku kama hii ya leo, tulichukua kwanza tukajaribu kuangalia kwamba kitu ambacho tunapelekea Watanzania, je, kitakuwa ni kitu kizuri ambacho Watanzania wataweza kulalamika. Ni kitu ambacho kwa kweli kwanza bei yake rahisi, alafu kinapatikana kwa urahisi, na vile vile ni kitu ambacho tumeamua kukileta Uswahilini kwa sababu Uswahilini kuna vitu vingi, alafu Uswahilini kuna vipaji vingi. So mimi pamoja na ndugu yangu Kinasa Msukuma tunaomba mtunge mkono, mtusupport kwa sababu tunatafuta riziki. Mkiangalia familia zetu zote ni za kimaskini, na katika kujikwamua tumeona tusifanye majambo mengine tofauti tofauti kama wengine wanavyofanya. Tumeamua kujiongeza na kufungua bidhaa ambazo kila Mtanzania ambaye anapata kipato cha chini au kipato chake ni kidogo, lakini ataweza kumiliki na kununua bidhaa ya Flux Product na kuitumia kwa usahihi. So tunaomba mtunge mkono na mtusupport. Asanteni sana.
Kwanza niwaambie tu.
Okay. E bwana, mambo vipi? Na imani watu wote mko poa. E bwana, kitu ambacho ameongea blaza hapa nimekisikiza sana kwa umakini, kitu ambacho nimekipenda sana nilivyosikia kwamba yani sorry, kwamba nilivyosikia kwamba alichosema kwamba tusapoti kitu cha kwetu, tusisapoti kitu cha nje. Ina maana kwamba yeye tayari kashafungua kiwanda ambacho Flax Product. Kwa hiyo ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunahitaji, naomba kwanza tumsupport Mtanzania mwenzetu ili tusambaze bidhaa za kwetu, bidhaa ambazo zinatoka hapa hapa Tanzania. Sio kwamba tunachukua bidhaa zinatoka Marekani huko, vitu feki. Kuna sister yangu ametumia kitu kinaitwa Nivea. Nivea alikuwa anatumia sana kupaka usoni na ni lotion, lakini imemfanya kumkoboa. Lakini si kwamba nimempa mafuta ya Flax Product lotion, sura yake imerudi imekuwa soft. Lakini alipokuwa anatumia Nivea ambazo zimetoka nje zimemfanya uso wake umeharibika, lakini ametumia Flax Product uso wake umerudi umekuwa soft. Kwa hiyo kitu ambacho naomba jamani, tusapoti kiwanda cha Tanzania, kiwanda cha ndugu yetu hapa Msukuma Kinasa. Kwa hiyo mimi maongezi yangu ni hayo tu.